Call Me Everyday ya kwake Chris Brown alomshirikisha msanii kutoka Nigeria WIZKID tayari imetoka, tayari inapatikana katika digital platform tofauti tofauti za kusikiliza na kudownload muziki. Kama umepata nafasi ya kusikiliza wimbo huo kwenye platform yoyote ile, Call Me Everyday Chris Brown featuring WIZKID, basi kuna kitu kama umesikiliza kwa umakini utakuwa umekigundua, ama kama bado hujakigundua ni kwamba WIZKID ametawala wimbo huo, ingawaje yeye ndiye ambaye ameshirikishwa. Ukisikiliza vizuri ni muziki ambao una maadhi ya Afrika, yani Afrobeat, ambao umepikwa na mwandaji wa muziki kutoka Nigeria, yani ndani ya Afrika, na ndio producer ambaye aliandaa wimbo wa Sona Diamond Platnumz featuring Adekunle Gold. Sasa ukisikiliza vizuri Chris Brown kwenye huo wimbo ameimba katika namna ambayo wasanii wengi wa Kinigeria wanavyoimba, yani vile ambavyo wana pronounce maneno, wana pronounce melody, ndivyo ambavyo amepita Chris Brown. Hii imekuwa tofauti kwake, ingawaje tayari ameshashirikiana na wasanii kutoka ndani ya Afrika kama Davido, lakini alipita katika zile melody ambazo amezoea kuzifanya katika muziki wake, lakini this time kwenye wimbo wa Call Me Everyday alioshirikiana na WIZKID amepita katika melody za Kinigeria, za Kinigeria kabisa, yani vile ambavyo wasanii wa Kinigeria wana sound. So hii ni shout kwa WIZKID kwa kile ambacho kimefanyika kumshawishi Chris Brown kupita katika maadhi ya Kiafrika, Kiafrobeat, kupita katika zile lafudhi na saundi za Kinigeria au Kiafrika. Sasa kama ulipita tu juu juu ukausikiliza tu juu juu, take your time umsikilize vizuri Chris Brown anavyoimba na kuwa makini, kwa sababu unaweza ukahisi kwamba WIZKID ndiye ambaye ameimba mwanzo mwisho au kwa nafasi kubwa, yani kutokana na vile ambavyo Chris Brown kutoka Marekani alivyopita katika mtindo wa Kiniger na Kiafrika, yani Kiafrobeat. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.